Mungu pamoja na watu wake.
Amen.
Nilikuwa sijui nitaanzia wapi, nilikuwa sioni kabisa, na maisha ya Tunduma tulikuwa tunaona ni kama kuna unafuu kuliko Mbeya, lakini na hata mume wangu pia kuwa tayari kuambiwa kwamba labda tuhamie Mbeya, alikuwa hayuko radhi, kwa sababu tulikuwa tunaona ni kama pale pana unafuu wa maisha.
Ndiyo.
Lakini nilikuja huku nikiwa sina kitu. Nakumbuka nilikuja nikiwa na jaba moja la kijani na masufuria kama manne ambayo nilikuwa nimebeba kwa ajili ya kuchemshia chai na chupa za chai na kikapu.
Na vikombe vya chai.
Lakini nilikuja hapa, nilichukua mkeka kikosi kazi mle, nilichukua na blanketi ambalo baadaye mama alikuja kuniambia katupe hilo blanketi, itakiwa uendelee tena kujifunika hilo blanketi. Lakini mimi nilikuwa naliona, yani kwa sababu kule tulikotoka, yani lile, yani ndio, yani hatukuwahi kuwa hata na kama lile, hatukuwahi kuwa nalo. Kwa hiyo lilikuwa ni la gharama sana. Walinifadhili, walinipatia nyumba ya kuishi nikiwa sina fedha ya kuweza kupanga, lakini walinipatia nyumba ya kuishi, nikaishi pale.
Amen.
Niliishi bure pasipo gharama yoyote, nyumba ambayo sikuwahi kudhani kwamba naweza nikaja kuishi kwenye nyumba mimi ya marumaru, nikaja kuishi kwenye nyumba ina umeme, ina kila kitu. Sikuwahi kufikiria kabisa, sikuwahi fikiria kabisa. Lakini baadaye kule kunisimamia kwamba inatakiwa ufanye kazi, inatakiwa ufanye kazi, kwangu ilikuwa nilikuwa sioni kama kuna mtu anaweza kunisimamia, lakini wao kuweza kunisimamia. Nakumbuka hata mara ya kwanza kabisa waliponisimamia nikaweza kushika 200,000. Nilipiga simu, walikuwa wanaenda Dar es Salaam baba na mama, nikapiga simu, niko mama, sasa hivi nina hela. Akasema una shilingi ngapi? Akasema nina 200,000 sasa hivi. Yaani mama, yani sasa hivi nina hela sana. Baba alikuwa pembeni, alicheka sana. Alafu akachukua simu akasema ndio maana tulikwambia kwamba wewe usilale ukafanye kazi. Tulijua kwamba na tunajua unaweza kushika nyingi zaidi ya hizo.
Amen.
Yaani niliwaza kuna nyingi zaidi ya hizi tena.
Eh.
Yaani kuna nyingi zaidi ya 200,000.
Ndiyo.
Nikasema hawa hivi wanajua nilikotokea. Sikufikiria kabisa, lakini niambia kuna nyingi, yaani unaweza ukazishika na zaidi ya hizo. Wewe fanya kazi. Sasa hiyo 200,000 sikufanya ukalala. Nashukuru Mungu sana kwa usimamizi wao, kwa ukali wao wote.
Amen.
Na hata baadaye nilipotoka kwenye ile nyumba, kuna wengine walikuwa wanasema amefukuzwa muone kwenye ile nyumba, lakini mimi nilichokuwa najua kwamba mimi nimekosea, na kwenye makosa ambayo nimekosea, yaani hata kutofukuzwa tu kanisani, niliona yani kuna afadhali mkubwa sana.
Amen.
Yaani kule tu kwa nawaona kuna afadhali mkubwa sana, lakini hawakuniondoa pale nikiwa mikono mitupu.
Amen. Mm.
Waliniondoa nikiwa na akili na nilikuwa na kama milioni kadhaa mfukoni.
Mm.
Kwa hiyo nilikuja nikiwa sina kitu, wakawa wananiondoa wakiwa wanajua kabisa kwamba na uwezo wa kujitegemea.
Amen.
Lakini mpaka sasa hatua tuliyofikia ya kujenga nyumba, kwa kweli
Amen.
ninashukuru Mungu sana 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 kwa hatua hiyo, sana sana sana. Hata yaani mimi niseme ni kama haijaisha, lakini kwa mimi nasema niliyokuwa naishi Tunduma imeisha kabisa.
Ah. Mbona imeisha we? Isha mara ngapi?
Yaani nashukuru Mungu sana.
Dada.
Kwangu mimi na kwa mume wangu pia Sam, tunaona ni hatua kubwa sana. Tunawashukuru sana wazazi, tunashukuru sana.
Amen.
Tunashukuru sana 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 kwa maongozi yenu, tunashukuru sana kwa usimamizi wenu, na hata tunapokuwa tunayumba pengine hapa na Sam tunakuwa tunayumba sana, tunapambana sana, lakini tunasema kwa kuwa nyie mpo, tunaamini hakuna ambacho kitaharibika, kwa sababu tukiangalia mbele basi na sisi tunajisikia kusonga mbele zaidi.
Ndiyo.
Kwa tunashukuru, ninashukuru Mungu sana kwa ajili ya nyumba ile.
Amen.
Mpaka sasa nadhani kuanzia kesho atakuwa anamalizia kuweka marumaru. Kwa kweli sisi tunaona ni hatua kubwa sana sana.
Eh. Amen.
Mume wangu nao aongee kwa uchache, naye atoe shukrani zake.
Haujamalizia, namshukuru sana kwa moyo wake.
Asante mama, nashukuru Mungu kwa Sam, kwa moyo wake. Ninashukuru sana, na siwezi nikasema kwamba labda nashukuru tu kwa hapa. Ni kweli kabisa hata kuishi na mimi tu kweli, yataka moyo kwa kweli, yataka moyo, yataka moyo sana, na ninajielewa.
Amen.
Kwa hiyo ninashukuru sana kwa moyo wake, kwa sababu yeye amekuwa amesimamia kila kitu, kwa sababu mimi nilitulia vile ambavyo wazazi, baba alisema ukinunua tu uwanja hapo unaweza ukatulia, basi mimi moyo wangu pale ulitulia kabisa, yani hapo ningekuwa naangalia mengine. Lakini kwa yeye kuchukua hatua, natoka Chato nakuta tayari ameshaanza msingi na, lakini mimi nilikuwa sina wazo kabisa. Kila ninapotoka nakuta kuna hatua, lakini mpaka sasa nashukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya moyo wake.
Abarikiwe.
Karibu.
Hakuna kurudi nyuma.
Asante. Kweli ni swala la kumshukuru Mungu, sio swala jepesi kama tunavyotarajia. Ni swala ni gumu jinsi unavyopambana na kipindi chenyewe cha kihoro hiki da. Hey, nasema asante Baba kwa kutupa akili na mawazo mema ambayo yanatufikiria kusonga mbele zaidi, na tusione kwamba kifuko, kwamba kuna kifuko. Sijui ni mwezi wa pili, sijui mwezi wa kwanza. Ah, hiyo haipo, ni spidi 120.
Amen.
Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya hili, kwa kuweza kufanikisha kujenga nyumba. Kwa hatua tuliyofikia kweli sio kwamba anasema kumalizia marumaru ni kwamba fundi tu kwamba hana muda tu kwa sababu aingie tu amalizie. Kwa sababu kumalizia marumaru zipo, ni kumalizia tu, na umeme ndio kama hivyo tukalipa Jumamosi jana wamekuja wamefunga.
Eh, zipo.
Umeme
Safi.
Basi ni swala la kumshukuru Mungu. Ingawa kuna mtu akanauliza sema umefanyaje fanyaje umeme ulipie Jumamosi alafu Jumanne wamekuja kufungia umeme. Nasema basi inakuwa tu ni ibada ambazo Mungu anatusaidia.
Amen.
Kuna mtu akija unaona anakuona kama ni mtu ni bosi, kumbe ni mtu wa chini kabisa. Kwa hiyo ni swala la kumshukuru Mungu sana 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 kwa mwongozo wa wazazi wetu ambao wanatupa akili nyingi sana za kupambana, jinsi ya kujitegemea, tusiwe ombaomba kwa watu wa kutia huruma. Basi tuna swala la kumshukuru sana Mungu. Asanteni wazazi, asanteni sana kwa akili hizi. Na Mungu awabariki, awajazie kusonga mbele zaidi.
Amen.
Maana kuna wengine ambao bado wako nyuma wanatakiwa wasonge mbele, wasikwame, nao wafikie kwenye hatua angalau kidogo ya pale. Sasa kwa vile tuna sadaka kidogo ambayo tutatanguliza na sisi tutoe sadaka ambayo tutatuunga mkono kwa ajili ya njia hii.
Amen, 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 amen.
Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu sana sana sana. Basi nitake tu karibu kiongozi anayesoma, karibu soma mwongozo huo kurasa wa 100. Unaweza kukaa.
Kwamba moja ya sababu kubwa inayosababisha matatizo mfululizo maishani mwako ni kutoa sadaka ukiwa na dhambi. Ukurasa wa 100 uliotoka katika ukurasa wa 90 sura ya 17, kichwa kinasema matumizi mazuri au mabaya ya sadaka au matoleo huwatia au huwavunja moyo walio na moyo wa kutoa matoleo sahihi kanisani. Ukurasa wa 100 anasema, lakini pia maandiko haya yanatoa picha kuwa sadaka haitolewi baada ya kusisimuliwa na mwimbaji au mhubiri, bali ni ibada ya tafakari kutokea nyumbani kwako.
Naam.
Maelezo haya yana maana kuwa pia usitoe sadaka kama tuzo au kumtuza au kumtunza mwimbaji au mhubiri anapoendelea kuimba au kuhubiri.
Ndio. Naam. Naam. Ndio. Naam.
Mfumo huo ni wa kishetani na umebuniwa na wahubiri wanaoitwa CCMK, yaani chukua chako mapema kanisani.
Naam. Naam. Haleluya.
Amen.
Naamini sisi tumesaidika sana.
Sana.
Hatutatoa sadaka kwa Mungu kama tuzo, bali tunatoa ni kwa sababu tumesaidiwa sana.
Amen.
Hatutoi kama labda tunatoa kwa Mungu ambaye ni muhitaji. Ila tunatoa kwa sababu sisi ni wahitaji, lakini pamoja na kuwa ni wahitaji, ila huyu Mungu ametusaidia sana. Ni katika vile ambavyo ametupatia vingi, basi katika vichache tutaenda kumtolea Mungu.
Amen.
Basi nimkaribishe The Glory, karibu muombe Mungu na tutaenda kuimba wimbo wa sifa. Karibu.
Amen.